Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mgina Lord, mwalimu wa neno la Mungu, na namtukuza Mungu kwa sababu ya kibali ambacho amenipatia kuendelea kuja mbele zako kwa ajili ya kukukumbusha mengi au machache kuhusiana na neno la Mungu na kutiana moyo, kuonyana, kukumbushana, lakini pia kujengana katika imani. Leo nataka tuzungumzie hadithi fulani ambayo inapatikana kwenye maandiko, kitabu cha Luka sura ile ya 8 mstari wa 22 mpaka 25. Tutasoma mistari kadhaa hapo alafu tutajifunza kitu pale. Ninajua Mungu kuna kitu ambacho atasema na maisha yako, atasema na maisha ya rafiki yako, atasema na maisha ya ndugu zako kupitia kile ambacho tunakwenda kujifunza siku ya leo. Kitabu hiki cha Luka sura hii ya 8 mstari wa 22 mpaka 25, maandiko anasema hivi: Ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga. Ukisoma huu mstari wa 22 unatuonyesha kwamba Yesu Kristo ndiye aliamua, ama Yesu Kristo ndiye alipanga hii safari. Wanafunzi wake hawakuwa wanajua wanakwenda wapi, na wanafunzi wake hawakuwa wana ratiba hii. Ni Yesu Kristo ndo alikuja na hii ratiba na akawaambia kwamba twendeni upande wa pili. So maandiko yanatuambia kwamba wakaingia kwenye chombo na wakaianza safari. Mstari wa 23 maandiko yanasema kwamba nao walipokuwa wakienda alilala usingizi, ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Unaweza ukaangalia aliyeandaa hii safari alikuwa ni Yesu. Aliyepanga huu mpango wa hii safari alikuwa ni Yesu. Na wakati wapo kwenye chombo, safari ikiendelea, maandiko yanatuambia kwamba yeye alikuwa amelala. Tufani kubwa inatokea, mawimbi ni makali, maji yanaanza kuingia kwenye chombo, lakini Yesu yeye alikuwa amelala. Yesu alikuwa ametulia kabisa. Tunajua ni ngumu kupata usingizi sehemu ambayo unahisi kuna hatari. Ni ngumu sana kupata usingizi ama kuwa katika hali ya starehe sehemu ambayo unajua kabisa ni hatari. Wanafunzi wa Yesu na Yesu walikuwa katika sehemu mbili tofauti katika hisia na kiroho. Yesu alikuwa katika sehemu salama sana, lakini wao walikuwa wakiangalia mazingira na hali iliyopo, walikuwa wanaona ni hatari kubwa sana, kwa hiyo hawakuweza kupata utulivu. Lakini Yesu alikuwa na utulivu kiasi kwamba alipata usingizi kabisa. Mstari wa 24 maandiko anasema, wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia, amka. Akaukemea. Maandiko anasema akamwambia tunaangamia, akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Wakati Yesu anaamka, walipokuja kumwamsha, moja kwa moja alisimama na kukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nataka nifundishe, kuna kitu ambacho nataka nikukumbushe, ama kuna kitu nataka nikuelekeze juu ya kile ambacho tumesoma hapa. Kabla tujasoma mstari wa 25 ambao ni mstari wa mwisho, nataka nikwambie kile ambacho nimepewa na Mungu kwa ajili ya kukufundisha siku ya leo. Katika maisha tunayoishi, siku zote huwa tunashughulika sana na matokeo ya hali fulani kwenye maisha yetu. Kwa mfano, unapougua ugonjwa wowote ule, kinachokupa wakati mgumu ama kinachokuumiza sana mwili wako huwa ni matokeo ya ule ugonjwa. Mtu akiumwa malaria, kinachomsumbua sana ni kwa sababu labda anakosa hamu ya kula, anatapika, anasikia homa kali, mwili unachemka. Hivi ndivyo vitu ambavyo huwa vinamsumbua mtu. Lakini nyuma ya hizi dalili zote, nyuma ya haya matokeo yote, kuna hali ambayo imesababisha haya yote. Ukiangalia watu wengi tunaingia kwenye shida nyingi, kukosa chakula, kukosa mavazi, kukosa mahitaji ya muhimu, lakini nyuma yake nini sababu ya haya yote? Unakuta nyuma ya haya yote kuna hali ambayo tunaita umaskini. Na ukija kuangalia katika familia, katika kanisa, kuna wakati ambako panazuka tafurani, watu kutokuelewana, watu kutiana hata sumu, watu kuuana na hiki na hiki. Lakini ukija kuangalia nyuma ya haya machafuko yote, utakuta kuna kitu ambacho tunaita chuki. Kwa hiyo kwenye maisha yetu tuna hali nyingi ambazo tunapozungumzia hali, kwanza lazima tuelewe kwamba hali ni vitu ambavyo huna uwezo wa kushika, huna uwezo wa kuviona kwa macho ya kawaida, huna uwezo wa kuvizuia sehemu, lakini ni rahisi sana kuona matokeo ya hizo hali. Ni rahisi kuona matokeo ya hali ya ugonjwa, ni rahisi sana kuona matokeo ya hali ya umaskini.
Ni rahisi sana kuona matokeo ya hali ya chuki. Kwa hiyo ninapozungumzia hali, ni vitu ambavyo huna uwezo wa kuvishika kwa mikono, ni vitu ambavyo huna uwezo pengine wa kuviona kwa macho ya kawaida, lakini una uwezo wa kuona matokeo yake, una uwezo wa kushika matokeo yake. Matokeo yake yana uwezo wa kuathiri maisha yetu moja kwa moja. Kwa hiyo tukirudi katika stori hii ambayo tumesoma hapa, Yesu anachukua wanafunzi wake, wanaingia ndani ya maji, wanaanza safari. Baada ya muda mfupi kuwa wameanza safari, mawimbi makali yanatokea katika maji, yanasukuma chombo chao, msukosuko na kuwa mkubwa, maji yanaanza kuingia kwenye boti, na hiyo hali inawaletea hatari kubwa. Ile hatari ambayo wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaiona pale ilikuwa ni matokeo ya hali fulani. Na nini hali ilikuwa inafanyika pale? Hali ilikuwa ni nini katika kile kilichokuwa kinaendelea pale? Hali ilikuwa ni tufani, hali ilikuwa ni gharika, hali ilikuwa ni ule upepo mkali. Ni ukweli kabisa, hatuna uwezo wa kushika upepo, hatuna uwezo wa kushika tufani, hatuna uwezo wa kuifungia sehemu fulani tufani isitokee ama isifanyike. Lakini kitu ambacho wao walikuwa nakiona kwa macho ya kawaida, kitu ambacho kilikuwa kinawadhuru kwa wakati ule, ilikuwa ni yale mawimbi makali ambayo yalikuwa yanapelekea maji yaingie ndani ya chombo chao. Kwa hiyo kilichokuwa kinawapa hatari kubwa ilikuwa ni matokeo ya ile tufani. Kilichokuwa kinawapa hatari kubwa ilikuwa ni matokeo ya ule upepo. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo nimezungumza, mara nyingi sana huwa tunatishwa na matokeo ya hali fulani. Mara nyingi sana huwa tunaona tupo kwenye hatari kwa sababu ya matokeo ya hali fulani. Ukimwona mtu amejikatia tamaa ya kuishi kwa sababu ya ugonjwa, sio kwa sababu ya ule ugonjwa, ni kwa sababu ya matokeo yanayosababishwa na ule ugonjwa. Kwa hiyo wakati Yesu ameamka, baada ya kuwa ameamshwa, wakati Yesu ameamka, kitu ambacho alifanya, maandiko yanatuambia kwenye mstari wa 24, wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo. Yesu Kristo hakukemea yale mawimbi. Yesu Kristo hakukemea yale maji yaliyoingia ndani ya kile chombo. Yesu Kristo alikemea upepo, kwa sababu upepo ndio hali iliyosababisha haya mengine yote. Upepo ama ile tufani ndio iliyosababisha hatari, iliyosababisha hofu kwenye maisha ya hawa wanafunzi. Nachojaribu kuzungumzia hapa ni nini? Katika maisha yetu tunapopitia hali ngumu za maisha, tuangalie sababu ni nini, hali iliyopelekea haya matokeo tunayoyaona ni nini. Kwa hiyo ni lazima tubadilishe mwelekeo wetu wa maombi. Wakati ambako unaomba, unapaswa kukemea hali zinazoleta matokeo fulani kwenye maisha yako, hali zinazosababisha uchungu fulani kwenye maisha yako, hali ambazo zinaleta mkanganyiko fulani kwenye maisha yako. Kwa hiyo tukielewa hii kwamba tunatakiwa kukemea hali, tunatakiwa kuwekeza nguvu kubwa kukemea zile hali ambazo zinaleta matokeo mabaya, itatusaidia sana kwanza kujua chanzo cha matatizo tulionayo. Itatusaidia kwanza kutolalamika ama kutomlalamikia mtu ama watu fulani juu ya matatizo tulionayo. Kuna wakati ambako tunabebesha watu wengine lawama, lakini tunapaswa kujua chanzo cha matatizo tunayopitia ni nini. Kwa hiyo lazima tushughulikie chanzo cha matatizo na sio matokeo ya matatizo. Tukiweza kuua chanzo cha matatizo, hata yale matokeo hayatadhihirika. Na inatutaka nini sasa tuwe na uwezo wa kushughulikia hizi hali ambazo zinaleta matokeo mabaya kwenye maisha yetu? Mstari wa 25 unatujibu vizuri. Mstari wa 25 unasema hivi: akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka wakisema wao kwa wao, ni nani huyu? Hawa walishangaa kuona kwamba huyu ni nani ambaye hata hali zinamtii. Unajua hali ni kitu ambacho nimekuambia huna uwezo wa kukishika, lakini wao wakastaajabu kwamba huyu ni mtu wa namna gani hata hali zinaweza kumtii. Ninachozungumza ni kwamba Yesu Kristo ametuambia kwamba ishara hizi zitaambatana wanaoamini, kwamba hata pia sisi tunaweza tukafanya kile ambacho Yesu Kristo alifanya. Inatutaka tu tuwe na imani. Kitu ambacho Yesu anawalaumu hapa, anawaambia imani yenu iko wapi? Ina maana inakutaka uwe na imani, kuwa na uwezo wa kukemea hali, kuwa na uwezo wa kuzikataa hali, kuwa na uwezo wa kuongea dhidi ya hali ambazo zinaleta matokeo mabaya kwenye maisha yako. Nikutie moyo mpendwa, sijui ni hali gani ambayo imeleta matokeo mabaya kwenye maisha yako. Sijui ni hali gani ambayo imeleta matokeo ya uchungu sana kwenye maisha yako, lakini kwa imani unao uwezo wa kusimama na kukemea hali yoyote ile ambayo inasababisha mateso kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Amen.